Mtu wa Mungu yuko hapa nyumbani mwa Bwana. Karibu sana mama. Anaitwa Ebenezer.
Kwa babu.
Okay. Anaitwa nani? Naomba tusimame. Ebenezer, kwa mapenzi ya wazazi wako tunakuweka wakfu kwa Bwana katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ebenezer, Bwana akubariki na kulinda, kuangazia nuru ya uso wake na kufadhili, akulinde dhidi ya magonjwa yote ya wapataye watoto na watu wazima, magonjwa ya akili, tumbo, mifupa, nyama na damu. Bwana ailinde nafsi yako na kuithibitisha katika afya na uzima, akukuze katika akili njema na afya njema siku baada ya siku, katika jina lake Yesu Bwana wetu. Baba yetu mwema, asante kwa mapenzi ya wazazi wa mtoto huyu, twamweka wakfu kwako kama neno lako linavyosema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Basi sasa mtoto huyu anawekwa wakfu rasmi kama ilivyo kwa Samuel na kama ilivyo kwa Yesu Mwokozi wetu. Tunaomba Bwana umkumbatie wewe, umpe malezi yako, neema nyingi juu ya mama na baba kwa malezi mazuri na katika ukuzaji mwema. Uiletee heshima kanisa na taifa. Awe chombo katika nyumba yako, umpe ufahamu wa juu sana, akaguse taifa na mataifa. Atakuwa na mwepesi kama mtu mwenye miguu ya chuma kwa uwezo ule utakaomvika, naye atakuwa mwenye hekima na mwenye nguvu za juu sana. Ndipo utakapolitukuza jina lako kwake, na kupitia yeye kanisa la Mlima wa Moto takuwa na jina kubwa sana na neema ya kila namna. Yeye ajaye kwako hutukuzwa. Tunakutukuza wewe kupitia maisha ya mtoto Ebenezer, nawe utamtukuza Ebenezer na wazazi wake na majirani, na ndipo taifa na mataifa watasema heri wazazi wa mtoto huyu. Asante Bwana kwa kuwa mema haya yanatoka kwako, nayo tunakupa utukufu kwayo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Basi.